Amani iwe nawe ndugu yangu katika Bwana. Napenda kushukuru Mungu kwa kupata nafasi nyingine tena ya kuhudumu katika somo jingine ambalo nimelipa jina la IJUE THAMANI YAKO. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuijua thamani yake. Unaweza ukawa unajua thamani za magari, unaweza ukawa unajua thamani ya fedha, lakini ukasahau kuijua thamani yako. Yesu alisema, itamfaidi nini mtu kama akiupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Kwa maana nafsi yako ina thamani kubwa kuliko chochote kile ambacho kiko ndani ya ulimwengu. Actually, kwa kadri ya maneno ya Master, ina thamani zaidi ya ulimwengu wote, nafsi ya mtu mmoja. Lakini mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunajiona kwamba tuna thamani pale ambapo watu wanaonyesha kutujali. Labda tumekuwa ni watu ambao tunajiona tuna thamani sana pale ambapo tunapitia kipindi cha mafanikio na mambo yetu mengi yanaonekana yanakwenda sawa sawa. Pia watu watupendao wanavyotujali, tunajisikia vizuri. Mishahara yetu inavyoongezeka, tunaona kwamba tumeongezewa thamani. Ama vyeo vyetu vinavyopanda, pia tunaona kwamba tuna thamani. Biashara pia zinaposhamiri na faida inaonekana kuwa ni kubwa, tunajiona kwamba wow, sasa hivi tumeanza kuwa watu wenye thamani. Haya yote ni mambo ambayo ni mazuri, ila lazima tukumbuke ya kwamba watu ambao wanatujali, watu ambao wanatuonyesha thamani, kuna siku wanaweza wakatudisappoint, kuna siku wanaweza wakatudharau, kuna siku biashara ikapitia msimu ambao ni mgumu. Je, kwa kuwa watu waliokuwa wanatuonyesha thamani wameanza kutudharau, tujisikie vibaya? Je, kwa kuwa biashara inapitia wakati mgumu, tujisikie vibaya? Je, kwa kuwa watu watupendao hawatupendi tena, thamani yetu imeshuka? Hayo ni maswali ya msingi ya kujiuliza katika mchakato wa kuweza kuitambua thamani yako. Inawezekana haupo mahali ambapo ulitarajia utakuwepo katika maisha yako, katika maisha yako ya mahusiano na girlfriend wako ama na boyfriend wako, ama katika maisha yako ya mahusiano na mume wako na mke wako. Je, thamani yako imeshuka kwa kuwa haupo sehemu uliokuwa umetarajia? Labda ulikuwa umejivuna sana kabla mambo hajaharibika. Waswahili wanasema ulimcheka mamba kabla hujavuka mto. Usijisikie vibaya. Thamani yako katika jamii unaona kama imeshuka, lakini sio kweli. Kuna mchungaji mmoja, hali akiwa ofisini kwake, alipokea zawadi ya saa kutoka kwa muumini wake. Hiyo saa ilikuwa ni saa ya ukutani. Ukiangalia ni kama saa ya kawaida. Basi mchungaji akaichukua akaweka kwenye drawer ya meza yake. Baada ya muda mrefu kidogo, wakati anatafuta dokumenti zake mbalimbali, akaiona ile saa. Akasema aichukue aiangalie kwa umakini. Alivyoiangalia akakuta kuna nembo yenye jina fulani. Akaamua aingie kwenye Google atafute ili jina ni la nani. Kwenye mtandao akaona jina la mtengeneza saa maarufu sana, na akaiona ile ile saa aliyokuwa ameweka kwenye drawer ya meza yake. Cha kushangaza, akashikwa na mshangao mkubwa sana. Thamani ya saa aliyokuwa ameweka kwenye drawer, thamani yake ilikuwa ni ya fedha nyingi sana. Saa ni kama ya kawaida, lakini thamani yake ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya mtengeneza saa wa hiyo alikuwa ni mtu maarufu katika tasnia ya kutengeneza saa. Unaweza ukawa unajiona ni mtu wa kawaida, unaweza ukawa unajipuuza, lakini Mungu muumba mbingu na nchi, aliyepulizia pumzi kila mtu aliye hai, Aiwishaye nafsi za watu wote ndiye muumba wako. Thamani yako ni kubwa, sio kwa jinsi ulivyo, ila kwa sababu aliyekuumba ni wa thamani, naye amekufanya wewe kuwa ni mtu wa thamani. Nawe unatakiwa ujione kuwa wewe ni mtu wa thamani kwa kuwa muumba wako amekufanya kuwa wa thamani. Mambo ambayo watu wanakufanyia hayashushi thamani yako. Makosa ambayo ushawahi kuyafanya katika maisha yako hayashushi thamani yako. Ndoa yako sio thamani yako. Biashara yako sio thamani yako. Cheo chako sio thamani yako. Mali zako sio thamani yako. Unaweza ukaongeza thamani ya vitu unavyomiliki, lakini hauwezi ukaongeza thamani yako. Thamani yako itabaki pale pale ya kwamba muumba wako ndiye muumba wa mbingu na nchi, na hiyo ndo thamani yako halisi. Unaweza ukaongeza cheo katika jina lako. Kama ulikuwa unaitwa John, ukaanza kuitwa Dr. John. Kama ulikuwa unaitwa John, ukaanza kuitwa Professor John. Lakini hayo majina yote unayoongeza mwanzoni sio thamani yako. Hiyo unaongeza vyeo vya jina lako. Thamani yako inabaki pale pale kwamba muumba wako ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ulikuwa mtu wa thamani hata ulivyokuwa kichanga unanyonya kwa mama yako. Ulikuwa mtu wa thamani hata ulivyokuwa umevaa nepi. Ulikuwa mtu wa thamani ulivyokuwa unaishi katika chumba kimoja. Ulikuwa hauna cheo, bado ulikuwa ni mtu wa thamani. Unaweza ukawa mama na unaweza ukawa baba wa nyumbani. Kazi yako ni kulea tu watoto, lakini thamani yako ndugu yangu ni kuambia kwamba ni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu, nawe jitambue kwamba ni mtu wa thamani. Kukosa kazi sio sababu ya wewe kukosa thamani. Wewe ni mtu wa thamani, una thamani sawa na mtu mwenye cheo na mtu mwenye kazi nzuri na biashara nzuri. Thamani haipo katika msingi wa kile unachokifanya, ama kiasi cha fedha unachotengeneza, ama mtu unayemjua, ama umaarufu. Unaweza ukawa unawajua watu wengi sana ambao ni maarufu, lakini kuwajua watu hao na kuwa karibu na watu hao hakuongezi thamani yako. Haya mambo yote ni mambo ya kupita, yanaweza yakabadilika muda wowote. Thamani yako yatokana na muumba wako. Thamani yako yatokana kwamba Mungu ndiye anayekupulizia pumzi. Hiyo ndo thamani yako halisi. Thamani yako ndio asili yako. Asili yako wewe ni mzao mteule wa Mungu. Asili yako wewe ni kuhani wa kifalme. Asili yako wewe ni taifa takatifu. Asili yako wewe ni milki ya Mungu. Lakini shetani anafanya kazi ya ziada sana kutushusha thamani yetu, ambapo anatutia mawazo ya kujithaminisha kwa mali tunazozimiliki. Anatutia mawazo ya kujithaminisha kwa vyeo tulivyo navyo. Anatutia mawazo ya kujithaminisha kwa mafanikio tuliyonayo. Anatutia mawazo ya kujithaminisha kwa nyumba tunazomiliki. Anatutia mawazo ya kujithaminisha kwa watu wanaotuzunguka. Anatutia mawazo ya kujithaminisha kwa umaarufu tulionao. Lakini hayo yote ni mawazo ya shetani kutupoteza katika thamani yetu halisi. Thamani yetu ni kwamba sisi sote ni wana wa Mungu aliye juu. Shetani anataka ujilinganishe na watu wengine na ufikiri kwamba siku ukiwa kama wao thamani yako itaongezeka na kuwa juu. Lakini hakuna utakachokifanya kitakachoongeza thamani yako ndugu yangu, zaidi ya kuwa wewe ni mteule wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Hiyo ndo thamani yako. Mungu anakuona wewe ni kitu cha thamani sana hapo hapo ulipo. Mungu anakuona wewe ni mtu wa kipekee. Mungu amekuumba katika namna ya kipekee. Mungu hazalishi watu ambao ni kopi. Mungu hazalishi kama watu wanavyozalisha bidhaa za viwandani. Bidhaa za viwandani zinatoka katika nakala kama kopi, lakini wewe ndugu yangu hauna kopi. Wewe upo kama wewe. Hem, jione na ujitambue katika utofauti wako na uijue thamani yako. Haiji kutokea mtu kama wewe. Hem, changamka basi na ujitambue hivyo. Katika uchumi tunajua kwamba bei ya kitu huwa inakuwa ni juu sana endapo inakuwa adimu. Sasa wewe unajionaje kama wewe ukiwa peke yako katika watu wote walioko duniani, thamani yako unafikiri ikoje? Thamani yako haiwezi ikalinganishwa na kitu chochote. Yesu katika Luka mlango wa 4 aliambiwa na shetani kuwa ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, hemgeuza jiwe hili kuwa mkate. Shetani alitaka adhihirishe thamani yake Yesu kama ye mwana wa Mungu kwa uwezo atakaoweza kudhihirisha kwa kugeuza jiwe kuwa mkate. Lakini Yesu hakuingia kingi kwa hilo. Akasema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa pumzi ya Mungu. Kwa namna nyingine, Yesu alimwambia shetani kwamba sihitaji kufanya muujiza, sihitaji kufanya jambo lolote kukuhakikishia kuwa mimi ni nani. Najijua kwamba mimi ni nani. Mimi ni mwana wa Mungu aliye juu. Sihitaji nikudhihirishie wewe Ibilisi kwamba mimi ni nani, kwa kuwa mimi najitambua ni nani. Na Yesu akiwa katika siku za kujaribiwa kwake, shetani pia alimchukua akamwonyesha miliki zote za dunia hii kwa dakika moja na kumwambia, kama ukiniabudu nitakupa enzi hii yote ya dunia na fahari yote. Lakini Yesu hakuingia kingi katika hilo pia. Akamwambia, sihitaji vitu vyote hivi kwa kubadilisha uungu wangu ama kwa kumkana Mungu wangu na kuanza kuabudu wewe. Sihitaji mali nyingi hizi zote ili nifanye ibada kwako. Na akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na kumwabudu yeye tu. Inawezekana unapitia kipindi ambacho biashara yako imeyumba. Sio sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu. Inawezekana unapitia changamoto zozote zile za kimaisha, lakini hizo sio za kuziabudu. Changamoto sio za kuziabudu. Wa kumwabudu ni Mungu pekee. Uwe katika hali ngumu ama uwe katika hali nzuri, uwe katika mafanikio ama uwe katika kufeli, uwe umekosea ama uwe umepatia, ibada ni kwa Mungu tu. Hivyo sio vitu vya kuviogopa. Na pia Yesu alivyokuwa katika hali ya kujaribiwa kwake na Ibilisi, Shetani akamchukua na kumpeleka Yerusalemu kwenye kinara cha hekalu. Akamwambia tena, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa kwamba atakuagizia malaika zake wakulinde. Juu ya kinara ambako kuna watu wengi sana, Yesu angeweza kujirusha, malaika wangemdaka, watu wangemshangilia kwa muujiza huo na angepata umaarufu mkubwa sana kwa kufanya jambo kama hilo. Lakini hauhitaji kufanya ishara kubwa sana, hauhitaji mali nyingi sana, hauhitaji maarufu ili ujue wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Hauhitaji maarufu ili uweze kuijua thamani yako. Jitambue thamani yako. Thamani yako haipo katika umaarufu. Thamani yako haiko katika milki za dunia hii. Thamani yako haipo katika uwezo wa kufanya mambo ya ajabu, lakini thamani yako iko katika Bwana. Kwa pumzi tu unayovuta, wewe ni wa thamani na ni mwana wa Mungu. Tujiondoe katika maisha ambayo ni ya show. Sio lazima ufanye show kubwa mpaka watu wajue kwamba wewe ndio una hela. Sio lazima ufanye show kubwa mpaka watu wajue kwamba wewe ni nani. Sio lazima ufanye show kubwa mpaka tujue kwamba umepata kazi nzuri. Sio lazima uwe na simu kali, gari nzuri, nguo nzuri. Hayo yote sio mambo ambayo ni mabaya, lakini hivyo vitu vyote visiwe sababu ya thamani yako. Maisha ni rahisi sana ndugu yangu, kama ukigundua kwamba hauhitaji kumuonesha mtu kitu chochote kile ili uwe wa thamani. Hebu ondoa pressure isiyo na msingi. Hiyo ni vita unayopigana isiyokuwa na ushindi. Utamfurahisha huyu, utamuonyesha huyu, na mara utaona na mtu mwingine pia wa kumuonyesha na kumfurahisha. Sasa kwa vita namna hiyo utafika wapi kwa tabia hiyo? Katika ulimwengu ambapo tunasema ni ulimwengu wa brand, kuna brand za viatu nyingi, kuna brand za pochi nyingi, kuna brand za gari nyingi, kuna design za nyumba nyingi, kuna design za simu ambazo ni nyingi. Ni rahisi sana kubabaishwa na kuhangaishwa nafsi yako kwa design na brand za vitu mbalimbali. Na unaweza ukawa unajiona kwamba labda hauendi na wakati, labda hauna thamani kwa kuwa umekosa design ya kisasa ya nyumba, design ya kisasa ya pochi, design ya kisasa ya simu, design ya kisasa ya gari. Lakini hivyo vitu vyote sio thamani yako. Hata uje uvipate havitaongeza thamani yako. Unaweza ukaongeza thamani ya vitu unavyomiliki, lakini huwezi ukaongeza thamani yako. Wakati mwingine tunajali sana majina na tunajali sana design mpaka tunasahau design yetu na tunasahau majina yetu. Nikwambie kitu, jina lako ni jina la muhimu sana kuliko majina yote unayoweza kuyataja na kuyaona. Kwa maana jina linalo trend leo, baada ya siku chache litapoteza umaarufu wake. Lakini wewe hautapoteza umaarufu wako. Kwa nini usirelax? Utanunua nguo mpya, Utajenga nyumba mpya, utanunua gari mpya, utanunua viatu vipya, lakini hayo yote hayaongezi thamani yako, ila yataongeza thamani ya vitu unavyomiliki tu. Whether unakaa uzunguni ama unakaa uswahilini, unavaa Gucci ama unavaa nembo ya Wasafi, unatembelea Range ama Corona, thamani yako haibadiliki. Hauhitaji mamlaka na mali, hauhitaji kufanya mambo ambayo ni makubwa sana ili uonyeshe thamani yako, na hauhitaji ufurahishe watu wengi sana ili uonyeshe thamani yako. Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu, watu walitandaza matawi ya miti pamoja na nguo zao wakishangilia, wakisema Hosana, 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 amebarikiwa yeye ajaye katika jina la Bwana. Toka mtoto hata mtu mzima walifurahi sana kumuona. Lakini siku chache zilizofuata, watu wale wale, watu waliokuwa wanamshangilia Hosana, walipiga kelele na kusema, msulubishi, hatumtaki mtu huyu. Pia Paulo na Barnaba walipokuwa Listra, makutano walipoona ishara ya muujiza ambao Paulo aliufanya kumponya kiwete aliyekuwa mdhaifu toka tumboni mwa mama yake, makutano waliona kama miungu hivi imewashukia kwa mifano ya wanadamu. Lakini muda mfupi Wayahudi wakaja wakawashawishi makutano hao, wakampiga Paulo kwa mawe na kumburuta nje ya mji. Hizo ndo akili za makutano. Leo hii watakushangilia, kesho watakuburuta na kukupiga kwa mawe. Leo hii watasema Hosana, Hosana, lakini kesho tu watakwambia hatukutaki wewe, na watakusulubisha. Yesu alipokuwa katika hali ya kujaribiwa kwake, aliwahitaji watu wake wa karibu kumsapoti. Watu ambao alijitoa sana katika maisha yao hawakuwa na habari naye kabisa. Aliwaomba waamke waombe naye, lakini walikuwa wamechoka, wamelala taabani. Ukiwa moyo wako umeweka kwa watu, watu ili wakusapoti, watu ili wakukubali, wakutie moyo, kwa namna moja au nyingine, wakijitenga nawe utavunjika moyo, utajiona umepoteza thamani. Walipokuwa wanakuambia wewe unaweza, utajisikia fahari. Ishu ni pale tu ambapo watabadilisha mawazo yao na kuanza kukuambia wewe sio wa maana tena, wewe huwezi kufanya jambo lolote lile. Utaanza kujiona kwamba wewe ni mtu duni. Watakushangilia sana Jumapili, Ijumaa watapiga kelele usulubiwe. Usipojitambua wewe ni nani bila ya wao, basi wakiondoka na kupotea, na wewe utapotea nao. Hauhitaji watu wakuoneshe thamani yako wakati wote. Watu wanaweza wakakuangusha. Watu wana wivu, watu wana makorokoro yao mioyoni mwao. Mpe thamani yako Mungu wako, naye akwambie wewe ni nani. Thamani yako ithibitike na yeye. Labda watu walikuambia wewe hauna lolote, hauna kipaji, hauna mbele wala hauna nyuma. Achana na maneno kama hayo, yapitilize masikioni mwako, yasiingie moyoni mwako. Watu wasikufanye ujione wewe kama ni mtu duni. Watu hawajashika hatima ya maisha yako. Hata watu walio na moyo mzuri hawawezi kukupa kila kitu unachokihitaji. Mtu anayekupenda sana hawezi kukupa thamani halisi ambayo unaweza ukaipata kwa Mungu wako, Muumba wako. Wakati mwingine tunawapa watu pressure ambazo hawakustahili kuwa nazo. Tunawapa watu pressure ya kutujali kupita kiasi wanachoweza. Unajua kuna changamoto ya kutegemea watu. Watu wana mambo yao. Watu na wenyewe wana changamoto zao. Watu pia wana maumivu yao, wana madonda yao. Watu pia wamechanganyikiwa na shughuli nyingi za dunia hii na mapito mengi ya maisha haya ambayo wanayapitia. Na watu waliochanganyikiwa, usije ukategemea kwamba wataweza kuyatengeneza maisha yako. Sana sana watayachanganya tu na wenyewe maisha yako. Usiruhusu watu waliopoteza dira ya maisha yao wakupotezee na wewe pia. Wakati mwingine watu wakikuumiza, kuna tendency ya kuanza kujiwazia mabaya. Unaweza ukaanza kujiona na wewe pia kwamba una mapungufu. Unaona labda sura yako labda ni mbaya. Unaanza kuwaza labda ungekuwa na sura na umbo zuri asingekuacha. Labda ungekuwa na hela asingekuacha. Labda usingemfuatilia asingekuacha. Labda ungekuwa na nidhamu zaidi asingekuacha. Labda ungekuwa ni mtu ambaye ni smart zaidi asingekuacha. Usijiwazie vibaya sana ndugu yangu. Watu wengine wanakuacha sio kwa sababu ya mapungufu yako, ila kwa sababu ya tamaa zao wao wenyewe. Watu walioumizwa wana tabia ya kuumiza watu wengine pia.
Usiruhusu maneno waliokuambia ya kuingie moyoni mwako. Usijilaumu kwa matendo yao na maamuzi yao. Ukitegemeza thamani yako katika mitazamo ya watu, kuna uwezekano mkubwa sana maisha yako kwa asilimia kubwa yakawa ni ya kukata tamaa kila siku. Lakini ukitegemeza thamani yako katika mtazamo wa Mungu juu yako, utaishi maisha ya furaha na tumaini siku zote. Labda hujajua Mungu ana mtazamo gani juu yako. Labda hakuna mtu ambaye ashawahi kukwambia na kutamkia sifa nzuri zako. Ngoja nikwambie, sio nalosema mimi, bali analosema Bwana juu yako. Bwana anakuona wewe ni kiumbe chenye nguvu. Bwana anakuona wewe ni kiumbe chenye uwezo wa kufanya mambo ambayo ni makuu. Bwana anajivunia kuwa na wewe. Anasema wewe ni mboni ya jicho lake. Watu wanaweza wakawa hawakufurahii, lakini Mungu anakufurahia. Mungu angekuwa na sebule, nikwambie kitu, Mungu angeweka picha yako kubwa ukutani mwake. Mungu angekuwa na kompyuta, angeweka picha ya sura yako kwenye homepage yake. Mungu angekuwa na simu, angeweka wallpaper ya sura yako. Mungu anasema katika Biblia, nimekuchora katika kiganja cha mkono wangu, katika Isaya mlango wa 49 mstari wa 16. Kwa lugha nyingine, amechora tatu ya jina lako katika kiganja cha mkono wake. Wakati wote anakuwaza wewe, wakati wote anakuwazia mema. Katika maandiko, Daudi hakukubalika sana na babake Yese. Hakumuona Daudi kama ni mtu wa maana. Hakumuona kwamba ana mfano na muonekano wa kuwa mfalme. Hakumuona kama ni mtu wa kupigana vita. Yese alimuona Daudi kama mchunga kondoo tu. Alimuona kama ni kijana ambaye anafaa kwa ajili ya kuchunga mifugo. Na wakati Nabii Samuel anakwenda kumpaka mafuta mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mungu kuwa mfalme, Yese hakuthubutu hata kusema amuite Daudi. Akasema mwacheni tu huyo aendelee kufuga mifugo huko, kwani huyo ni kitu gani? Inawezekana hujaitwa katika interview ya ajira. Amini nakwambia, usiogope. Saa inakuja na sasa ipo, ambapo utaitwa katika interview, nawe utaajiriwa na utakuwa bosi wao hata wao walioajiriwa kabla yako. Inawezekana hujachumbiwa bado, usiogope. Saa inakuja na sasa ipo, ambapo utachumbiwa, utaolewa na ndoa yako itakuwa ya mfano. Hata walioolewa kabla yako watakufuata na kuomba ushauri jinsi ya kuishi na waume zao katika ndoa zao. Inawezekana umepambana sana katika kufanikiwa kiuchumi na hujatoka bado. Usiogope, saa inakuja na sasa ipo, ambapo maskini wenzako na mafukara wenzako waliokuita fukara wa kutupa hawatakuona tena, ila matajiri wenzako watakuita wewe ni tajiri na una hela vibaya mno. Wakati fulani watu wanaweza wakawa hawajaona ukuu wako, labda sio kwa sababu Mungu hapendi ukuu wako udhihirike ulimwenguni, ila ni kwa sababu upo katika wakati wa maandalio. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Yese baba yake hakumuona kama Daudi ni mtu wa maana. Ni Daudi, kwani kitu gani? Hakumuona kama ni kijana ambaye anaweza kumuua Goliath. Hakumuona kama ni mtu wa vita. Alimuona kama mchunga kondoo tu. Lakini katika kuchunga kwake kondoo alikuwa anapambana na simba na wanyama wengine wakali. Basi na wewe vivyo hivyo, umekuwa katika kipindi cha maandalio. Saa imefika nayo sasa ipo, ambapo ukipewa Goliati kwa jiwe moja tu utamuua. Ukienda vitani kama Daudi, utawapiga makumi elfu na Sauli atawapiga elfu. Watu watasugua kichwa kupita katika changamoto za kibiashara, kwako itakuwa ni mteremko. Katika biashara ambayo watu wanapata faida ya 1000, wewe utapata 10,000. Usiulize katika namna gani. Katika namna ambayo Yesu alibadili maji kuwa mvinyo katika harusi ya Kana, ndivyo na wewe utashamiri. Katika namna ambayo Yesu alilisha watu maelfu kwa vipande vichache vya mikate na samaki na wakasaza, ndivyo na wewe utakavyoshamiri. Sio kimiujiza miujiza, bali mbaraka wa Bwana utakuwa juu yako, na lolote utakalofanya litafanikiwa. Familia yako wanaweza wakawa wamekuchukulia poa tu, usiwachukie. Ndugu zako inawezekana wamekudharau, usiwahesabie mabaya, wasamee tu. Yote ni mema, yana makusudi ya kujenga na kuimarisha. Hauna haja ya kubeba chuki wala dharau. Sema tu kama Yesu, Baba wasamee, maana hawajui watendalo. Na ikabidhi roho yako kwa Mungu. Tazama ufufuo wa maisha mapya yenye utukufu zaidi unakujia. Vitu vilivyokufa vitafufuka. Mambo yaliyokuwa yanaonekana yawezekani yatawezekana, na utang'aa na kung'aa kama jua la mchana, na utawaangaza watu wote.
Katika wakati ambao watu wanakuchukulia wewe ni mtu wa kawaida, ni wakati ambao Mungu anakufundisha kuishi bila kutegemea sifa za wanadamu na utukufu wa wanadamu. Anakufundisha kutegemea sifa zake na utukufu kutoka kwake, kama ilivyokuwa kwa Yesu. Ndugu zake walimuona kama mtu wa kawaida. Actually, ndugu zake walimuona kama ni mtu aliyechanganyikiwa tu, na viongozi wa dini walimlaani na kumuona kama ni mtu mwenye dhambi. Ila Mungu alimuona yuko juu sana na akaliinua jina lake kuliko majina yote na kuwa chanzo cha msamaha wa dhambi na wokovu kwa watu wote. Inawezekana imekuumiza hisia zako watu wanapokudharau, lakini haitazuia kukamilika kwa hatima yako, haitazuia mafanikio yako. Ni Mungu anakufundisha kumtazama yeye tu na sio watu. Tusitegemee sana mawazo ya watu na imani ya watu na sapoti ya watu. Daudi hakuheshimika sana na ndugu zake, baba yake alimtupilia mbali kabisa. Ila katika Zaburi ya 27 Daudi akasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Thamani yako, mafanikio yako hayatoki tu kwa watu. Thamani yako na heshima yako yatoka kwa Mungu. Pia katika Zaburi ya 139 Daudi huyo huyo alisema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Hemu angalia mtazamo wa Daudi aliyekuwa juu yake, ingawa alikuwa anaonekana kama ni mchunga kondoo tu. Nawe unatakiwa ujione kwamba wewe ni kiumbe cha ajabu, umeumbwa katika namna ya ajabu. Nawe unatakiwa ujione kama ni kiumbe cha ajabu na kutisha kwa jinsi ulivyoumba, kwa sababu aliyekuumba amekuumba katika namna ya uwezo wa ajabu. Una uwezo wa kufanya makuu, una uwezo wa kufanya mambo ambayo ni ya ajabu. Maisha yanaweza akawa yamekukatisha tamaa. Maisha yanaweza akawa yamekupa changamoto za kujaribu kukusaulisha jambo hilo, lakini katika siku zote, kwa namna yoyote ile, kumbuka uumbaji wa Mungu wako ulivyokuwa wa ajabu. Namna ambavyo mifupa ilianza kujitokeza tumboni mwa mama yako ni namna ya ajabu. Hakuna anayeweza kueleza jambo kama hilo. Usikidharau kiumbe cha Mungu kwa sababu ya changamoto za kimaisha. Usijione kama ni mtu wa kawaida wewe. Wewe ni mtu usio wa kawaida. Mungu anakuona wewe ni wa ajabu. Amekuumba katika namna ya ajabu. Hemjithamini hivyo. Kukosa kwako fedha, kukosa kwako nyumba nzuri kwa sasa, sio kitu ambacho kinaweza kikakushusha thamani. Hata uje upate vitu hivyo vyote, havitaongeza thamani yako. Thamani yako halisi ni hii, kwamba wewe ni kiumbe cha ajabu kwa kuwa Mungu amekuumba katika namna ya ajabu. Hem tafakari jinsi mifupa ilivyotengenezwa tumboni mwa mama yako, na ujitambue kwamba wewe ni mtu wa ajabu na uijue thamani yako kwa namna hiyo.